Maradhi ya sukari miongoni mwa mtu madhara anayoyapata kusinzia ovyo, mara nyingine kukojoa mara kwa mara, lakini pia uchaguzi wa vyakula. So kuna kitu kina resistance mambo ya sukari ambacho kinaitwa kongosho. Sasa hiki hapa mara nyingine kikipata taathira ya kuathirika kinafeli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesadikisha yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, fa inna Allaha, yeye Allah, lam yazal da'an illa fihi dawa, hajashusha ugonjwa ila kila ugonjwa una dawa zake kabisa. Allamahu, amemjuvisha au amemsomesha. Hii ni hadithi ya Mtume, yule alotaka ajue. Wajahlahu, na akamfanya awe mjinga asijue yule ambaye hakutaka atambue. Mtume anasema jitibieni maradhi yenu, kila ugonjwa una dawa, na Mungu kamfundisha mtu ajue utabibu yule alotaka kumfanya awe na elimu hiyo, sawa eh? Na kamfanya mjinga asijue tiba yule ambaye hakutaka amjue. Ndio maana mnaona hata hapa si kwamba wote tunajua hizi dawa. Utakuta asilimia kubwa kwa hapa najua mimi. So Allah ametaka hii rehma niipate, na kwa hili nasema alhamdulillah, na kwa hili nasema mimi ni alim lastu illama. Kwa hili nasema mimi ni mjuzi, najua, lakini si kwamba mbobezi, si mbobezi, kwa sababu bilaksi kinyume chake cha kusema natambua ni kwa jahil. Kwa hiyo nikisema sijui ni kuikanusha neema ya Allah, na hii haitakiwi. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kuna alim na ilama hapa. Kwenye alim tumo hiyo ilama lasna minhum, lakini si tunasema kama alivyosema Imam Shafi, uhibbu salihina walastu minhum wa akrahu talihina wa ana ashaddu minhum, napenda watu wema japo mimi si miongoni mwao, na ninawachukia watu waovu japo bidhaa yetu moja. Maneno mahkumu. Sasa kuna dawa tuliita karoti poli, tulifuata mpaka porini. Basi dawa yenyewe ni hii hapa. Hii dawa haipikwi. Shekhe, naomba hivyo hivyo viazi huko. Nipe hiyo beseni. Dawa yetu hii, jazakallah khair, ni kama unavyoiona. Huu ni mmea wa karoti poli. Tena Sheikh Saimu, kwa wewe una tatizo la sukari, ili ufaidi hii dawa usisubiri ishaingizwa kwenye vinega, ishaingizwa kwenye kitu gani. Kwa wewe itakiwa uitumie kama hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Unakula gogo kama hili kama lilivyo, unameza. Haina testi yoyote mbaya ya uchungu, lakini ni dawa kweli kweli hii. Yaani ukila hili, kula hili, mimi nachonga nyingine. Kula hili shekhe.
Wewe mchukue mwalimu kula katikata kabisa.
Leta shekhe.
Mimi ndo Mtibwa.
Unaona eh? Ya shekhe.
Kwa hiyo na lile nalimaliza lote lile.
Kula lote hiyo.
Unakula leo unaenda nalo nyumbani.
Embu hilo kula nitakupa na kwanza madini yako hapa. Madini yako hapa utakiwa upate kifuko aondoke nacho.
Tena masa mtanipa.
Sema kwanza chungu si chungu?
Basi tu masala tamu kabisa. Kwa hiyo na meza.
Meza.
Wewe Mtibwa kama mimi.
Leta nimpe Sheikh Abdallah.
Amlete hiyo vivo katakata hivyo ndio naonyeshe wote.
Wallahi umesikia Sheikh Almasi? Yaani ukipata kama hivi ilivyo, yani ndio umepata supa yenyewe. Ikitengenezwa ikishakuwa katika mfumo huu, lazima utaweka na dawa ambayo tutatengeneza na siki ambayo ili isiharibike. Maana kuna baadhi ya siki twazitengeneza inavundikwa miaka 3 ardhini. Hii ni siki ya mnazi hatari kwa yule watu wenye kutoa nini damu puani na katika hapo hapo dakika moja. Kifafa ndo usiseme. Hiyo siki yenyewe ni dawa. Na kuna siki ya zabibu, Kwa na siki sijui ya nini ya mnazi. Sasa dafu lile ukalivundika miaka 3, tukaitengeneza hiyo siki ikawekwa chini ya ardhi, habari zake nzito. Sema ndio hivyo subira sasa. Lakini ukiitoa, manake siki yenyewe inayotengenezwa kadri inavyozidi kukaa ndio inavyozidi kuwa mpya, ndio ilivyo vinega. Nyewe mnanunua tu vinega, mjue asili yake zinatengenezwaje. Hamna chemical kule, nehi chemical
Shehe, watu wakitaka hivi.
Sasa hivi tunarekodi kule.
Ndio vizuri sasa mimi ndio muhusika.
kweli.
Wewe mta.
Maisha Sheikh Saimu ataitolea ushahidi. Sasa hii bwana, hii ndio dawa yetu tamamu, eh? Naomba hiyo kisu Sheikh. Ukishanawa mikono yako misafi, unaiandaa dawa hii ya karoti pole, unakata kidogo kidogo. Shekhe huyo asuna kweli kweli. Kifupi hii ni laini kuliko viazi vitamu yenyewe ilivyo. Shekhe, naomba hilo beseni. Ikishakatwa inakuwa imeandaliwa kama hivi. Unaona hii? Hii ni mfano tunakupeni. Hapa hii imetoka ardhini, sio viazi vitamu. Hii ni jazarun fil ghaba. Ni tib ashab. Tib ashab ni miti, ni dawa za miti hizi, ni dawa za kienyeji ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi. Tib ashab hizi hapa. Sasa hii dawa hii unaweka kwenye blender kama hivi, ina maji mengi sana hii. Basi blender nyingi ukisaga inafeli, maji mengi. Kwa hiyo pia unaweza ukatwanga kwenye kinu. Dawa moja muhimu. Alafu ukiangalia mimea yake, yani ina faida tele, pia ni maua. Sheikh, naomba urembo wangu wa nyumbani. Huo huo. Huo. Leo siko porini. Umeona huu mti shajarateni. Kuna mti unaitwa mflaisha. Ni tunda tamu sana kuliko nanasi. Limekaa mfumo wa nanasi lakini lenyewe lipo kama muhindi. Ushai kuliona lile tunda flaisha? Lina wage, unajua wage? Wage tunahitaji. Sisi tushazoea maneno ya Kisambaa.
Watu kama mwasho.
Vidude vinachoma choma vile. Sawa, eh? Kiweka kwenye ulimi lakini tamu hatari. Hii ni miti ya Kiulaya. Wazungu wanayo sana. Huko kwetu sawa, mimi nimekulia parokiani. Tena bwana, juzi sijui kuna siri gani nimeota kule parokiani. Mimi nimekulia parokia ya Kikristo. Kwa hiyo kule wanaishi kizungu, wana baadhi ya mimea ambayo mtaani haipo. Kuna kitu kinaitwa kadamia. Kama gololi, ukiipasua ndani tamu kuliko nazi. Matunda mazuri kweli kweli. Kuna matunda yanaitwa makorino. Haya yapo mpaka kule Kenya. Maua fulani tunaita maganga na miba, lakini hatari utamu wake. Sasa kuna hayo mafurahisha, mti wake unakuwa kama hivi. Sasa kuna nyingine sura yake kama hivi hivi, kama hivi hivi, lakini yenyewe membamba, yenyewe membamba na inatoka mawili tu au matatu kwenye hilo ua, inavutia. Basi hiyo chini ndo unakuta kuna haya madini. Haya ni madini. Basi ndugu zangu, maradhi ya sukari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanasaidika sana. Sasa kama mtu mfano ana sukari, mimi simwambii subiri uponde dawa, njoo uile kama ilivyo. Unaona hii inatoa chupa kama 10. Sasa mtu wa sukari akibahatika akala hii kama ilivyo mfano, yani anatafuna tu, hiyo habari ishakwisha. Mfano jirani zetu Kenya, wallahi pana sukari hatari. Yani sukari ilivyo, Shekhe Saimu anayo sukari, lakini haijui sukari kama mimi ambaye sina, kwa vile nilivyoshuhudia watu wa sukari. Yani mtu sukari inazidi mpaka vidole vinatoa usaha, fizi zinatoka usaha kwa sababu ya sukari.
Watu wengi anakatwa mguu kwa sababu ya shuga. Min sayyi lasqam, katika maradhi mabaya diabetes, amradhu sukari, akhtar min sayyi lasqam, katika maradhi mabaya kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua alizotufundisha kuepukana nayo albaras walyudham nini, miongoni mwao hata hii pia ya kujikinga na dua kama zile amradhu sukari. Sasa alhamdulillah, tumefuatilia dawa hii, ina faida tele, tumeletea umma ili watu iwasaidie na inaendelea kufanya vizuri. Sasa katika mfumo nikishaitengeneza hivi, katika istimal, katika matumizi yake yenyewe tumeipa jina, inaitwa shajaratan yaqatin. Sifa yake kwanza, nimepata ushuhuda bwana. Kuna sehemu nimejenga kibanda changu, hiyo sehemu nilojenga kibanda changu juzi, dada yangu mzazi kang'atwa na nyoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alikuwa akisafisha gadeni yangu ile, kumekuwa na mvua, sasa wanakimbia, ubaridi umezidi. Kapitia kwa bomba za pale, akaingia ndani, akaenda kumng'ata. Basi wallahi huwezi amini, wallahi hajaenda hospitali, kwa sababu pale nimeotesha, akachimbua kiazi kimoja akala ule mti na mguu ulijaa hivi, imekausha ile sumu, imekausha ile sumu. Ningekuwa na simu hapa ningempigia simu akatueleza namna ile sumu ilivyoondoka. Nilifurahi sana. Sasa mtu ambaye kongosho yake imefeli, kinachosababisha ile imejaa pia sumu nyingi. Sasa mtu akila inaenda kutolesha sumu katika lile kongosho. Ikishatoka ile sumu ile, kongosho linasalimika. Yaani nitakwambieni kitu kimoja, tusikate tamaa na rehma za Allah. Na hamia upande wa pili. Nataka kutoa mfano. Watu wengi wanaamini mtu akiwa na tatizo la figo mpaka akafikia stage anafanya dialysis. Yaani maana ya figo, maji yanatoka, ile mikojo ikitoka haitoki nje, inaingia tumboni, ndo sababu anaanza kujaa mtu, anajaa uso, anajaa tumbo, ndio maana anakojoa ndani kwa ndani. Unaona hatari? Sasa mnajua mkojo ni poison, ni sumu kali. Sasa maji yale unakuta, kwa sababu mtu itakiwa atoe maji machafu mwilini, sasa yale yanaingia mle mle, sawa, figo hazipitishi. Sasa ukisikia dialysis, mtu ndo anaenda kutolewa yale maji ili apate kuendelea kuwa hai. Sasa unaweza ukakuta mtu kila wiki anatolewa chupa 5, chupa 6. Hii hatari. Sasa mtu akishafikia alkidney amalia, sawa, anafanya amalia. Amalia inakuwa operation au amalia ni hiyo dialysis kusafisha. Basi mtu anasema hizi ndo zishaharibika, la mahala, no way out, ni kusubiri rehema za Mungu basi. Basi mimi pengine nami nilikuwa najua hivyo hivyo, lakini nimempa mtu, na huyu mtu sijui kwa nini mpaka leo hajatutolea ushahidi. Amefikia stage ile ya amalia, stage ile ya amalia. Nimempa ile dawa ya alkidni ile ya figo, alhamdulillah kapona. La mwisho, kuna mtu kwa sababu ni mkubwa na nikisema hiki hatojali, lakini simbainishi kwa sababu ya heshima yake. Huyu bwana alikuja anaota mandoto mabaya, miguu inajaa, macho yanajaa. Ushahidi nasema hivi, ilikuwepo Ijumaa moja, yupo Sheikh Saimu, yupo Sheikh Abdallah, yupo Sheikh Omar, mkikumbuka haya. Alikuja dada wa kike pale amekaa, yuko na rasta na brother mmoja mnene mnene mrefu yuko. Sasa wale sikuambii ni kina nani, hiyo itosha. Sasa yule brother kwanza ni mtu mkubwa kicheo, lakini sister yake alikuja, watu walivyoondoka akaja kukaa hapa, akaniambia nataka kujua my brother anaugua nini. Umeona? Nikamuelewesha na hivi na hivi. Kesho yule bwana akija, nikimtizama naona njano yake ni nyingi sana usoni, mikononi, lakini imani yake kuna watu wanamfanyia uadui kutokamana na martaba alizokuwa nazo.
wadhifa aliokuwa nao na kweli, so wanaona kabisa. Sasa nikamwambia hauna matatizo fulani vya figo? Akaambia sina, kwa sababu nimepimwa. Na ndo watu wanapoteketea hapa. Ishu ya figo ipo kweli, lakini kwa sababu ya mauzauza, yani wallahi basi tu, lakini hizi tiba ziungwe mkono hizi, kwa sababu nasema kesi zinazoshindikana kwa kizungu mara nyingi kwa suna wallahi zinaondoka kweli kweli. Sema hatuna ile mitandao kuonesha sisi nkina nani, na ukieleza ule ukweli unaonekana mjasiriamali, mtafuta maisha tu, lakini watu wasaidika. Mimi siku ya kiyama nitafufuliwa miongoni mwa watu walohuisha dunia nzima. Man ahya an-nasa fakaannama ahya an-nasa jamia, anayemfanya mtu mmoja awe hai, huyu kahuisha dunia nzima. Hili nalitarajia kwa Allah. Hivi wewe nikupe uhai pengine kwa shilingi 30,000, hiyo ni kitu hiyo? Na kati wewe umetoka kutumia material ya pesa mpaka bima imeisha na hujapona, alafu mimi nakuja kukuopoa sawa kwa 2000, 2000, 3000, ufikiri ni jambo dogo hili? Sasa ndio utakapotajirika kithawabu siku ya kiyama. Na utakuta wanaoturudisha nyuma na kutuonea wivu, utakuta Waislamu wenzetu. Haya mengine majanga haya. Majanga kweli kweli. Hawana haya wala haoni vibaya. Sisemi watu, lakini shekhe mmoja alimwambia mwanafunzi wake, una moyo wa nguruwe. So alienda India huko, akaambia akachunguze watu wa tablighi wanafanya nini. Alipofika kule akamwambia shekhe, naona kundi za dawa zinatoka, watu wanahifadhi Qur'ani, safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya tatu, safu ya tano, mahafidhi watupu, safu ya saba, safu ya nane, safu ya tisa, mashekhe watupu. Swala ya alfajiri na dhuhuri na Ijumaa ile ile, yani asubuhi utafikiri ni Ijumaa, lakini inna lillah, nimekuta ule ukuta mwekundu, kwa sababu Wahindi wanakula zile tambua na tema. Inna lillah, yani kaona hilo. Shekhe akamwambia, mashallah, umeenda na moyo wa binadamu, lakini rajata biqalbi alkhinzir, umerudi na moyo wa khanazir, wa nguruwe. Ha, tena ambia tamam. So nguruwe yeye haonagi mazuri, anaona mabaya tu. Nguruwe anaangalia kinyesi kiko wapi yale, yani ndo dili zake. Sasa usiwe na moyo huo, usiwe na moyo huo. Huwezi pongeza, kaa kimya. Na ukimwona mwenzio alilofanya unaona kama kateleza, fanya na wewe tukuone yeye kafikia hapo, ndo istidadi yake. Siseme sana, watu wasema shekhe na majungu. Tunaendelea na dawa, inauma kidogo tu, lakini ndo dini hiyo. Jazakumullah khair. Sasa yule my brother nikampa dawa ya figo, nikamwambia tumia hii dawa. Ambia shekhe sina, nikamwambia wewe tumia. Wallahi alipokuja baada ya siku tatu, ile njano imeisha, tumbo limeshuka. Ambia shekhe, naona nimpata nguvu, ile dawa umeisomea dua. Nikamwambia hiyo ni figo na ile dawa inatibu kweli. Sasa mbona kule hawajaona? Nikamwambia wala hawana makosa na ni mabingwa, isipokuwa ayo mauzauza ndio ulipopigiwa. Wachawi wao siku hizi wameendelea, anaangalia umepatwa na ugonjwa gani, anauficha ili ukumalize. Tamam. Sasa angalia my sister, dawa imemsafisha sumu ya nyoka. We sumu iliyokuwa katika nini tunasema hii ya figo inaitwa nini? Kongosho. Si inakuwa sahali. Kwa hiyo ni dawa inaongeza insulin kwa haraka, inashusha, ina resistance sukari vizuri, na ukipona mashallah utakula unachokitaka. Hii dawa hii unatumia kikombe cha kahawa. Nilisema unatumia kikombe cha kahawa kwa muda wa wiki nzima, lakini hivi sasa naiongezea ili upone haraka. Utatumia nusu kikombe cha chai kutwa mara tatu ili uzitumie kwa haraka. Baada ya kutumia 2 weeks, nataka utumie Jumaa, wiki moja tu utapona. Kwa hiyo ndani ya wiki inshallah, chukua hizi chupa zako mbili, Uliza shajaratan ya qatini iko wapi, msaidie mzee wako, na haina side effect yoyote. Mjamzito anatumia, mwenye saratani anatumia, mtu yoyote. Bila shaka namba zetu zinapita na sisi tupo nchi ya Tanzania. Mwenyezi Mungu atubariki. Tunasema hivi, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaban wa ballighna Ramadan bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.